Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo inahusiana na kitu ambacho kimeanzia bungeni bwana. Huu ni mjadala ambao umeanzia bungeni na umekuja mpaka mitandaoni, na huko mitandaoni imeibuka issue nzito mpaka mwenyewe pia mlengwa imemfikia. Ni kitu ambacho kiukweli tukikifikiria kiundani kinasikitisha kidogo, kwa sababu hii issue bwana imeisha tokeaga tokea mwaka 2006 kama sorry 2016 hivi kama sikosei, kipindi ambapo KANUMBA alipofariki. Na sababu ya KANUMBA kufariki ilikuwa ni ugomvi ulikuwepo kati yake yeye na LULU huko chumbani na nini. Bahati mbaya KANUMBA akasukumwa na kudondoka. Alivodondoka ndipo hapo alivopoteza maisha. So ilikuwa ni issue ambayo ilitrend sana, ni moja kati ya situation nzito kweli kweli. Yeah, by the way, KANUMBA amekufa mwaka 2012. So tokea kipindi hicho mpaka leo hii bwana, ni kwamba watu wa bongo wengi sana tukifikiria kwamba tasnia ya filamu ingekuwa wapi kama jamaa angekuwepo, ni kwamba tunaona kama vile amekufa jana. Umeona? So ni issue ambayo imekuwa very sensitive na watu wengi sana wanapenda sana kuirudisha rudisha hii mada, japokuwa inawaumiza sana wahanga, kama vile LULU ambaye ndo alikuwa na hiyo kesi ya kwamba amemuua KANUMBA, lakini pia vile vile hii issue pia itakuwa inamuumiza zaidi mama mzazi wa KANUMBA ambaye ndiye mtu ambaye wa karibu zaidi wa KANUMBA mwenyewe, ukiachana na mashabiki huku na watu wengine ambao walikuwa wanapenda kazi za KANUMBA na watu ambao walikuwa wanamsupport, na watu ambao walikuwa wanafikiria Tanzania ingekuwa wapi wapo kama KANUMBA angekuwepo sasa hivi, nadhani tungekuwa tunashoot ma movie Hollywood huko, bwana, wakina Rams, wakina watu kama wakina Idris Elba, wakina Tom Cruise labda wangekuwa wanafanya kazi na KANUMBA sasa hivi. So tukirudi kwenye point ni kwamba hivi karibuni huko mitandaoni ni kwamba huko Instagram kuna video ambayo ilisambaa ikiwa inamuonyesha moja kati ya wabunge wakiwa wanazungumzia swala hili la KANUMBA kufariki, lakini yeye alikuwa anagusa upande ambao wa kwamba KANUMBA alivyofariki LULU alishtakiwa, lakini alishtakiwa kama mtoto kwa sababu alikuwa chini ya umri wa miaka 18. Sasa hii issue bwana imekuja kuwa nzito kidogo kutokana na kwamba huyu mbunge alikuwa anazungumzia hiyo issue, lakini akasema kwamba kuna watoto wengine ambao wana kesi kama za LULU za kuua, lakini mpaka sasa hivi bado wako jela, kitu ambacho naona kama vile hakiko fair sana. Hawa wadada, hawa watoto wengine hawajatendewa haki. Weje LULU naye pia alifanya kosa hilo hilo, lakini sasa hivi yuko nje, amepewa hukumu ya mtoto, lakini hawa watoto wengine wenye kesi hiyo hiyo mpaka sasa hivi wako ndani. So imekuwa ni issue ambayo watu wengi sana wanaizungumzia sana, na hiyo mada iligusiwa tena upya bungeni. Sasa hii bwana imezua mjadala mzito kweli kweli, mpaka LULU mwenyewe pia ameingilia kati. Hebu sikiza kwanza mbunge mwenyewe alivyokuwa ana report.
Msanii, mfano kuna msanii mmoja alikuwa LULU, alimuua KANUMBA, lakini amepatiwa adhabu ambazo kuwa ni za kiutoto na ametoka.
Umeona?
Lakini kuna watoto wengine
Umeona huyo mbunge sasa anatengeneza hoja yake kwamba msanii LULU alimuua KANUMBA, lakini pia kuna watoto wengine sasa hivi na wenyewe pia wana kesi hiyo hiyo, lakini bado wako ndani mpaka leo hii.
mpaka leo wako magerezani, wamefanya kosa lile lile la kuua, lakini tuangalie.
Yeah. So hii ni issue ambayo ili trend kidogo huko mitandaoni, sawa. Sasa baada ya kutrend, sasa hii issue bwana imekuja kumwandama mpaka LULU, kwa sababu unajua kabisa wabongo bwana wameenda kuweka ma comment kwenye page ya LULU, na LULU bwana ana hii tabia siku hizi uaga apoi, yani apoi kabisa, aachi vitu vipite. Hapa LULU, kuna mtu hapa anaitwa @Carl5 ameandika kwamba bwana umetoka wewe basi tetea wenzio. Yani hapa wanachotaka, mada nzito ni kuhusiana na kwamba kuna watoto wengine ambao walikuwa na makosa kama ya LULU wako ndani. Sasa walikuwa watu wanategemea kwamba kuna mtu hapa amekuja kumsihi LULU kwamba kwa vile yeye pia amekutana na changamoto kama hizo, basi akatetee watoto wengine huko ndani ambao na wenyewe pia wanahukumiwa kesi kama hizo ambao mpaka sasa hivi hawana msaada, wako ndani bado. Sasa hapa nataka tuangalie hapa issue iliyokuwa ni kwamba ameandika kwamba umetoka wewe. Kuna mtu hapa amekuja kucomment kwenye page ya LULU kwamba umetoka wewe, Basi tetea na wenzio waliopatwa na mtihani kama wako, na wao pia wasamehewe au waachiwe kama wewe ulivyokuwa huru. Toa sauti kwa ajili yao. Pia unadhani waliofanya kitendo kama chako kipindi kile wametoka kama wewe? Ameuliza hivyo. Nahisi kutumia kauli yako kali kusema kuua, but alisahau kwamba na wao pia ambao mpaka leo wapo gerezani wapate msamaha au wapunguziwe adhabu, na wao pia waje wapate maisha kama yako. Nahisi kuwa star kunafanya wengine wakuone kama ulipata nafasi ya kipekee, ushakuwa na familia ndio, na watoto na umekuwa na familia ndio, na watoto, na wangeniamini wangepata fursa hiyo, Usihuzunike sana, ni doa tayari, si rahisi kufutika. Umeona watu wamekuja huyu jamaa amekuja kuandika hivyo. Umeona? Nadhani utakuwa umeelewa alichokisema. Japokuwa alichokuwa ameandika kuna spelling nyingi sana amezikosea, nimejitahidi tu kusoma hivyo hivyo, lakini LULU amekuja kujibu. LULU amejibu kama ifuatavyo. Ameandika kwamba LULU sasa huyu kupitia ukurasa wake wa Instagram, na yeye pia amekuja ku replay hiyo comment. Amesema kwamba mimi huyu ni LULU sasa hapa. Ngoja tusome comment ya LULU hapa alivyojielezea. Amesema kwamba mimi sikuachiwa huru, nilifungwa miaka 2 na kisheria kosa langu uamuzi wake unaanziaga kwenye kuachiwa huru, kufungwa miaka mpaka kufungwa maisha. Umeona? Haya, akaendelea hapa LULU kusema kwamba hii inategemea na aina ya tukio, ushahidi, ripoti, uchunguzi wa kifo, postmortem report yani. Umeona? Na mengineyo. Hapo nimeongea kama mwanasheria fulani hivi, alafu akacheka hehehe. Akaendelea kusema kwamba muwe mnatafuta elimu kwanza kabla ya kuraise hoja na kutoa maoni. Nilitumikia kifungo changu kwa sheria na katiba. Sheria ndiyo muamuzi wa wote, wa vitu vyote hapa, na kesi zinatofautiana. Kesi zinatofautiana na matukio pia vile vile yanatofautiana na adhabu pia zinatofautiana. Baada ya kunililia mimi, wakalilie na sheria jamani. Mimi kama wao sina uwezo wa kubadilisha chochote. Conclusion ni kwamba, ameandika hapa LULU kwamba conclusion ni kwamba si huzuniki jamani. Kwanza nimependa kujadiliwa, nimependa kwa kweli. Siku moja moja kama hivyo najadiliwa na waheshimiwa, sio kila siku peji za udaku jamani. Ameandika hivyo LULU kupitia ukurasa wake wa Instagram. Hakuishia hapo, kuna mtu mwingine hapa amekuja kucomment, anaitwa Moses, ameandika kwamba umevunja amri 7. Kulikuwa na ulazima gani wa wewe kumsukuma mtu aliolewa? Sungelala na okay. Kulikuwa na ulazima gani wa kumsukuma mtu aliolewa? Si ungelala na chupi tu. LULU akaja akareplay hapa kwamba akamjibu huyu Moses akasema kwamba thibitisha msukumo, vitu vingine tulifunika kombe tu. Umeona? Hicho ndo kitu ambacho alichokuja kureplay LULU. So in short ni kwamba mambo hapa bwana yalikuwa mengi. Lakini hivyo ndivyo mambo yalivyo. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.